Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Leo tunayapatia ufafanuzi na tafakari masomo ya Dominika ya 18 ya mwaka A wa Kanisa. Katika Dominika hii, Kanisa la Tanzania linaungana na kanisa lote ulimwenguni kuadhimisha siku ya upashanaji habari inayofahamika pia kama siku ya mawasiliano duniani. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha nabii Isaya. Unabii anaotoa Isaya katika somo la leo unafanana namna na wale wauzaji wa vitu kwenye minada au masokoni. Wale wauzaji ambao katika siku za soko hupaza sauti kuwaita wanunuaji, njooni mjipatie kitu hiki na kile kwa bei nafuu, au maneno mengine kama hayo. Nguvu yao ya kuita wateja huiweka katika kusifia ubora wa bidhaa au kusifia unafuu wa bei. Isaya naye leo anatangaza, kila anayeona kiu aje kwenye maji, njooni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani, yaani bure. Unabii huu maana yake nini? Tukianza na divai na maziwa, vitu ambavyo Isaya anavitaja kama mchuuzi, tunagundua kuwa ni vitu vinavyowakilisha rutuba katika ardhi na uzazi katika wanyama. Katika ujumla wake vinawakilisha matunda na furaha ya nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidia Waisraeli. Jambo la pili ni kuwa Isaya anatangaza kuwa vitu hivi vyote vinanunulika bure, bila fedha na bila thamani. Ni nani sasa mwingine anayeweza kuwajalia watu wake matunda ya nchi ya ahadi tena bure kama sio Mungu mwenyewe? Ni hapa ndipo tunaona kuwa kumbe huyu anayetangaza anamwakilisha Mungu ambaye anawaalika watu wake kufurahia matunda ya nchi ya ahadi anayowapatia. Tukiangalia pia mazingira ya kihistoria ambayo unabii huu unatolewa, tunaona kuwa unabii huu ulitolewa wakati ambapo Waisraeli walikuwa utumwani Babeli, wako mbali na nchi yao ya ahadi. Na hapa tunaona kuwa kumbe ujumbe huu ambao Isaya anautoa ni ujumbe wa kuambia watu kuwa ukombozi wao umekaribia. Watarudi katika nchi yao na watayafurahia matunda yake kama ambavyo Bwana alikuwa tayari amekwisha waahidia. Na tena watarudi bure, yaani wao hawapaswi kufanya chochote isipokuwa kuutegemea tu mkono wa Bwana utakaotenda kwa badala yao na kuwaokoa. Watanunua divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Somo hili basi linawaalika Waisraeli kumtumainia Mungu, nasi pia linatupa ujumbe huo huo wa kumtumainia Mungu. Wao walipelekwa utumwani Babeli kwa sababu walikosa kuweka matumaini yao kwa Mungu, wakatumaini nguvu zao za kifalme, wakatumaini wao wenyewe, na sasa wokovu huo unarudi kupitia pale pale walipokosa. Kama mwanzo waliadhibiwa kukosa matumaini, basi sasa wanaalikwa kupokea ukombozi kwa kupitia kumtumainia Mwenyezi Mungu. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Katika somo hili tunakutana na mojawapo ya maneno maarufu ya Mtume Paulo. Ni maneno ambayo Paulo anaanza kujiuliza, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Kisha hapo anataja msururu wa mateso, mahangaiko na mengine mengi. Lakini hata baada ya kutaja orodha hiyo ya vitu vinavyoonekana vingeweza kumtenga na upendo wa Kristo, anarudi kusema hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Kristo, kwa sababu katika yeye daima tutashinda. Paulo anapoandika sehemu hii anajiweka na yeye kati ya Wakristo wa Roma. Hawa ni Wakristo ambao walikuwa tayari wamekwisha pitia mateso mbalimbali chini ya utawala wa dola ya Kirumi. Walikwisha fukuzwa Roma na walikwisha chomewa nyumba zao na wengi wao kuuawa, na hata wakati huo Ukristo haukuwa unatambulika kama dini. Walikuwa wanasali kwa kujificha kwenye mahandaki au nyumba za siri, na yeyote ambaye angeweza kujitangaza kama Mkristo basi adhabu yake ilikuwa ni kuuawa. Kumbe Paulo anapoandikia maneno haya Anawaandikia ili kuwatia moyo wasikate tamaa ya kuishi imani yao hata katikati ya magumu hayo yote ambayo wanayapitia, kwa maana upendo wa Kristo juu yao ni mkubwa, na hata kama watalazimika kuuawa, kumwaga damu kwa ajili ya Kristo, wasihofu kuikabili kifo na kumtolea Kristo ushahidi huo wa juu kabisa. Somo hili linazungumza vizuri sana hata kwetu leo. Mateso na madhulumu kwa Wakristo hayajawahi kukoma, yalikuwapo na bado yataendelea kuwapo hadi mwisho wa dunia. Kinachoweza kubadilika ni ile sura tu ambayo mateso haya yanawajia Wakristo kulingana na wakati na mazingira waliomo. Ni mwaliko basi wa kujifunga kibwebwe cha imani, tukijua kwamba hakuna wakati hata mmoja ambapo tutakuwa na Ukristo wa mteremko. Huenda tukafikia wakati huo, na kama tukifikia wakati huo, hautakuwa Ukristo tena ule ambao ameuanzisha Kristo mwenyewe, na hapo tutakuwa tumetengeneza dini yetu nyingine. Tuende nayo yote kama sehemu ya kutoa ushahidi wa imani yetu, tukitiwa nguvu na upendo mkubwa wa Kristo, upendo unaotuunganisha na yeye. Injili ya Dominika hii ni kutoka kwa mwinjili Mathayo. Katika injili hii, Mathayo anatupatia simulizi la muujiza wa Yesu kuwalisha watu zaidi ya 5,000 kutoka vipande vitano vya mikate na samaki wawili. Tunapoisoma injili hii katika muungano na masomo mengine ya Dominika ya leo, tunaona kuwa inabeba msisitizo fulani wa pekee. Kabla ya muujiza kulikuwa na mazungumzo kati ya Yesu na wanafunzi wake. Wanafunzi wanamwambia Yesu awaage watu waende kujinunulia chakula wenyewe, lakini Yesu hakubaliana na wazo hilo. Anawaambia, wapeni ninyi chakula. Dhana hii ni ile ile ambayo tumekwisha isikia katika somo la kwanza kwenye unabii wa nabii Isaya. Isaya amewatangazia watu waje awape chakula bure, divai na maziwa. Na kama tulivyoona kwa Isaya kuwa Isaya alikuwa anatangaza ahadi za Mungu kuwajalia watu mema yake, basi Yesu mwenyewe katika injili hii anawataka mitume wake waendeleze ishara hiyo na kuwa wagawaji wa mema ya Mungu kwa watu wake. Alama ya juu kabisa ya wema huo ni Ekaristi, ambayo muujiza huu umekuwa daima unaashiria. Yesu anakuwa ni wa kwanza kuwapa watu huo mkate, ishara ambayo itakamilika katika siku ya karamu ya mwisho, ambapo atajitoa mwenyewe kama mkate hai utakaoshibisha miili na roho za waamini wake. Ni injili basi ambayo inatoa mwaliko si kwa mitume peke yao, bali kwetu sote tunaomfuasa Kristo kuwa wagawaji wa mema ya Mungu, kuwa wagawaji na sio wauzaji, kwa maana yeye mwenyewe alishasema, mmepewa bure, toeni bure. Tujitolee muda wetu, vipaji vyetu, nafasi zetu na hata rasilimali zetu, ili kwa njia hizo mema yake Mwenyezi Mungu na mafumbo yake makuu ya wokovu yaweze kuwafikia wote, yaweze kuadhimishwa kwa ajili ya wote na yaweze kuwanufaisha wote.
Nakuja nimebeba sifa kukuzungushia, maana utukufu ni wako milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele ni Mungu wa pekee.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikilizeni, nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Neno la Bwana.
Ninapotafakari wema wako e Mungu wangu, kamwe sipati jibu. Mengi wanitendea kwa nguvu zangu, kamwe mimi siwezi kukulipa. Nasema, nasema nashukuru, nashukuru kwa wema wako, upendo wako kwangu hakika ni wa ajabu, unashinda vyote.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faraghani. Na makutano aliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake wakamwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akatwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wafuasi wake. Wakala wote wakashiba, wakaiokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Neno la Bwana.
Mafahamu yangu yadanganya yanapokuona na kugusa, namsadiki Yesu hadanganyi. Yeye Mungu mwana na ukweli.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, maandiko matakatifu katika dominika hii ya leo yanatualika tutafakari ukuu wa wema wa Mungu kwetu sisi viumbe vyake. Katika kuadhimisha siku hii ya upashanaji habari duniani, Baba Mtakatifu Francisco ametupatia ujumbe unaoongozwa na maneno kutoka katika kitabu cha Kutoka: nawe upate kusema masikioni mwa wanao na masikioni mwa mjukuu wako. Maisha hutengeneza historia. Kupashana habari ni kushirikishana matukio. Matukio hayo mbalimbali huunda maisha, si tu maisha ya wale wahusika wa moja kwa moja, bali matukio haya huathiri pia maisha kwa namna moja au nyingine ya wale wanaoshirikishwa habari hizi. Ni katika mtazamo huu Baba Mtakatifu anatukumbusha kuwa upashanaji habari huu uwe ni tendo la kujenga maisha. Basi habari zenyewe tunazoshirikishana ziwe ni zile zinazojenga. Sote tu mashahidi juu ya namna ambavyo vyombo mbalimbali vya habari, vya mawasiliano, viwe ni vile binafsi au vya taasisi, vimeshiriki mara kadhaa kubomoa maisha ya watu, kubomoa maadili kwa ujumla badala ya kuyajenga. Maadhimisho ya siku hii ya leo yanadhamiria kuziamsha dhamiri zetu katika upande huo wa upashanaji habari. Tutambue uzito wa matokeo ya kile tunachoshirikisha kwa kuzingatia daima maadili yake. Katika siku hii pia ni vema kurejea mwaliko aliyokwishawahi kuutoa Papa mstaafu Benedikto wa 16 kuwa Wakristo tusiogope kutumia njia mbalimbali za mawasiliano ya kiteknolojia ili kuieneza imani yetu na ili kumtangaza Kristo. Tusipofanya hivyo, kwa wale walio na uwezo, tutakuwa tunapoteza fursa kubwa ya kutoa ushahidi wa imani yetu, na kuna hatari mitandao ya mawasiliano ikabaki kuwa tu ni mahala pasipoijua hofu ya Mungu. Wema wa Mungu kwetu utuvute pia kuutangaza na kushirikisha kwa wengine kupitia teknolojia mbalimbali za mawasiliano. Kwa niaba ya Sister Veronica Silvester Buganga na Shemasi Karoli Joseph Amani, mimi ni Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.